Rejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba miezi 7 baada ya shambulizi la Westgate,tunaendelea kushuhudia visa tofauti vya kigaidi,visa ambavyo vinaendelea kuleta maafa zaidi humu nchini na uharibifu mkubwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Hussein Mohammed, ni dhahiri kwamba hatujajifunza kutokana na visa vya hapo awali. Je, suluhu ya kudumu ni ipi?
Taswira hii imewaacha wengi wakiilaumu idara ya polisi kwa utepetevu, huku vilipuzi vilivyopatikana mjini Mombasa vikiibua swali: je, vilipuzi saba na guruneti sita viliingia vipi nchini? Na je, itakuwaje kwamba mabomu yanapatikana mara kwa mara nchini? Huenda kuwa kiwanda maalum cha kutengenezea vilipuzi na mabomu, au mabomu hayo yanaingizwa nchini kutoka mataifa ya nje. Na je, washukiwa waliokuwa bila stakabadhi muhimu walioingia vipi nchini?
We will not be able to say they were destined for there. It is really part of the terrorism problem that we face as part of the region and as a country of the global community.
Ni masala ambayo yameibua hisia mseto, ikikumbukwa ripoti maalum iliyotolewa na kamati ya bunge kuhusiana na shambulizi katika maduka ya jumla katika jumba la Westgate, ripoti iliyoweka wazi kuwa ufisadi ndio chanzo kikuu cha kuingizwa kwa magaidi nchini. Magaidi ambao baadhi yao husalia tu washukiwa bila ya hatua mwafaka za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Ni ghairi ya haya yote, inaarifiwa kuwa idara mahsusi ya kupambana ugaidi maarufu kama ATPU inapata dola 205,000, takriban shilingi 200,000 pesa za Kenya, katika matumizi yake ya miezi 3.
Nothing we do to transform our country will matter if we do not get security right.
Ni shambulizi hilo ambalo lilisababisha maafa zaidi ya watu 67 katika jumba la Westgate. Licha ya serikali kukariri hali ilikuwa shwari, tuliweza kushuhudia tukio jingine katika uwanja wa ndege wa JKIA na mashambulizi ya kigaidi yalitokea maeneo tofauti nchini kama vile lile ya Pangani, Nairobi na kule Pwani maeneo Ukunda. Lile la Masjid Musa lililovutia hisia tofauti, wadadisi wakisema maafisa wa polisi wangetumia ujasusi badala ya kuingia msikitini, na hivi majuzi ambapo vilipuzi na risasi vilipatikana mjini Mombasa. Lisilobudi hubidi, hivyo serikali haina budi kujifunga nira kubadili mambo, kwani tusipoziba ufa tusalia kujenga ukuta. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.